Leo ni Jumanne ya tarehe 20 ya mwezi Juni 2023. Karibu mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili tuweze kusoma kwa pamoja vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Jina langu naitwa Billy Daima, utakuwa nami kwenye kurasa za magazeti na bila kupoteza wakati nianze kwa kulisoma gazeti la Mwananchi. Mwananchi leo ameandikwa mkataba bandari wa waibua vigogo. Ni vigogo wapi hao? Yupo Rostam ambaye yeye akerwa na mjadala kubeba sura ya kisiasa na ubaguzi, akisema ni hatari, huku Ngalula ataka bandari ifumuliwe kuongeza ufanisi na tija kwa nchi, na Ulimwengu asisitiza uwazi na ushirikishwaji, huku Sheponda akubali uwekezaji na anapendekeza hatua za kuchukuliwa. Ni katika gazeti hili ukurasa ni ule wa 6, utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini nani kurithi mikoba ya Profesa Juma? Ni swali ambalo wanajiuliza wengi, nani kurithi mikoba ya Profesa Juma? Ipo habari pia imeandikwa wauza unga wawaweka wanawake mtegoni. Wanawaweka wanawake mtegoni kwa namna gani? Ukurasa ni ule wa 3, utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini mafuta, sukari, umeme, saruji, gumzo, mjadala wa bajeti. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Mjadala wa mabadiliko ya digitali kufanyika leo. Huku Chongolo apokewa na kero ya njaa na wananchi wa Kondoa. Ukurasa wa 3 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Nikiliacha gazeti la Mwananchi, nilisome gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo linaanza na sakata la bandari, wadau waja na hoja zao. Ni wadau wapi hao? Katika gazeti hili la Nipashe utawafahamu. Wapo viongozi wa dini, wafanya biashara wakubwa pamoja na maprofesa, wote wametoa mitazamo yao, lakini habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ipo habari pia inasema wanafunzi 150 wanaosomea udaktari Sudani wahamishiwa kumaliza masomo yao Muhimbili. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 3. Ni wale wanafunzi ambao wako mwaka wa mwisho udaktari kule Sudan Khartoum, na ambao wamehamishiwa katika chuo cha Muhimbili kumaliza masomo yao. Jana Profesa Janabi ameongea kwa kina kuhusiana na wanafunzi hawa ambao wako mwaka wa mwisho kwa vitendo. Ipo habari pia inasema Chongolo kupeleka kwa waziri kilio cha waziri. Ukurasa ni ule wa 2 wa gazeti hili la Nipashe, utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini wosia aliyechinja shingo kwa mashine ya mbao watimizwa. Ukurasa wa 4, habari hiyo utaifahamu kwa kina zaidi. Utafiti wa baini mifugo inayochehua ni hatari kuongeza joto duniani. Katika gazeti hili la Nipashe utafahamu habari hizo kwa kina zaidi. Nikiliacha nilisome gazeti la Habari Leo, gwiji la habari hii leo limeandikwa Msuya upinzani wawekewe mipaka, atoa mbinu kupunguza utitiri wa vyama vya siasa, ataka katiba izuie muungano kuvunjika. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo, ukurasa ni ule wa 4. Wanafunzi waliokimbia vita Sudani kumaliza masomo yao Muhimbili, ukurasa wa 7 utafahamu habari hiyo ambayo inawahusu wanafunzi 150 wa udaktari mwaka wa mwisho ambao wamekuja nchini kumalizia masomo yao katika chuo cha Muhimbili, masomo ya udaktari, na huu ni mwaka wao wa mwisho kwa masomo ya vitendo kwa mujibu wa Profesa Janabi. Ipo pia habari hapa inasema wanne kunyongwa kwa kumuua diwani, ukurasa wa 7 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini pia habari nyingine ni wabunge washauri mambo matano kunusuru uchumi, ukurasa wa 2, habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi. Mkataba uwekezaji bandari unaweza kuletwa bungeni Kitila. Profesa Kitila anasema mkataba wa uwekezaji bandari unaweza kupelekwa bungeni. Ukurasa ni ule wa 2 wa gazeti hili.
La Habari Leo, gwiji la habari, utafahamu habari hizo kwa kina zaidi. Nikiliacha nilisome gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenyewe leo limeandikwa Rais Dr. Samia apongezwa kwa miradi mikubwa. Ipo habari pia inasema Chongolo acharukia wizara ya mali asili. Ukurasa ni ule wa 6 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Wananchi waonyeshwa fursa uchumi wa buluu. Ukurasa ni ule wa 16, utafahamu habari hiyo kwa kina. Wasira akemea wanaochochea chuki na vurugu amani ya nchi. Pia ipo habari ambayo inasema kizimbani akituhumiwa kutakatisha bilioni 14 ni mfanyabiashara Simon Bulenganija amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akikabiliwa na mashtaka matatu ikiwemo hilo la utakatishaji fedha. Ukurasa ni ule wa 16, utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Nikiliacha gazeti la Uhuru nilisome gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe leo limeandikwa mbinu mpya dawa za kulevya hadharani, raia wa kigeni waoa wa Tanzania na kuwaingiza katika biashara hiyo bila kujua. DCEA yaanika mbinu hiyo mpya inavyotumika. Ukurasa ni ule wa 4 wa gazeti hili, utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Chalamila awashukia waliopanga kuandamana. Habari hiyo pia imeandikwa kwenye gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini waimizwa kulinda vifaa vya umwagiliaji. Ukurasa wa 7 utafahamu ni wakina nani hao wanaohimizwa. Lakini wafanya biashara ya kaboni yasukiwa mikakati nchini. Ukurasa wa 2 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Watumia wafa nchini India kutokana na joto kali. Ukurasa wa 19 habari hiyo nayo pia imeandikwa. Chongolo ajitosa fidia ya waathiriwa wa tembo. Ukurasa wa 7 habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi. Lakini mbunge aoji kikokotoo bungeni. Ukurasa ni ule wa 4 wa gazeti hili la Majira, habari hiyo imeandikwa. Wanafunzi udaktari kutoka Sudan wapokelewa Muhimbili. Ni wanafunzi 150 ambao wamepokelewa jana ili kuweza kumaliza masomo yao hapa nchini kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe kule nchini Sudani. Nikiliacha gazeti hili la Majira ni lisome gazeti la Jamvi la Habari. Lenyewe leo limeanza na maswali magumu, viburi CWT. Lakini Chongolo aweka mawaziri kushindwa kutatua shida za wananchi. Chongolo awaka mawaziri kushindwa kutatua shida za wananchi. Ni katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na nikiliacha nimalize kusoma kurasa za magazeti kwa kulisoma gazeti la Jamhuri. Tunaanzia walipoishia wengine. Lenyewe leo limeandikwa mnyukano mpya Zanzibar. Hapa ndipo walipoishia wale wengine. Balozi Karume ashangaa diaspora kuteuliwa serikalini, adai rais ameagiza akatwe jina akigombea nafasi yoyote. CCM ya mjibu kinachomsumbua ni chuki ya kukosa uteuzi. Katika gazeti hili habari hiyo imeandikwa. Lakini pia ni wakati wa kujenga bandari badala ya mialo. Gazeti hili limeandika na kusema chanzo cha mjadala kuuzwa bandari ni hofu ya wapigaji kupoteza ulaji. Jibu la msisitizo wa Rais Samia, mifumo kusomana litapatikana. Katika gazeti hili habari hiyo nayo imeandikwa kwa kina zaidi, na ukitaka kuisoma kwa undani hakikisha upitwi na nakala ya gazeti hili la Jamhuri. Wachumi watoa neno bajeti 2023/24, ukurasa ni ule wa 5 wa gazeti hili la Jamhuri. Na wabunge watueleza mkataba wa bandari DP World ni upi, watatueleza. Ukurasa ni ule wa 21 wa gazeti hili la Jamhuri. Lakini maelekezo ya makanisa si sawa kidini na kisheria, ukurasa ni ule wa 11. Makelele ya makanisa si sawa kidini na kisheria.
Nami ndivyo ambavyo unahitimisha kurasa za magazeti hii leo Jumanne ya tarehe 20 ya mwezi Juni.